Kwa sababu ya kuacha utukufu kama huu, nawaambia waende Masto. Unajua huko Masto kanisa si ya mawe na wanakubali kukaa hapo. Kwa hivyo hongera kwa hao watoto. Reverend Njoroge alitoka hapa saa hii ako na miaka 3, ni miaka 3. Akaenda kule Shamata, hakukuwa na mtu hata mmoja. Na Reverend Njoroge kumwashiria ilikuwa ni mng'eng'ano mkubwa. Saa hii Reverend Njoroge yako na kanisa kubwa, watu wengi, hata ni kama anataka kunipea kompe, ananipatia kompe kwa sababu ya ile kanisa iko kule. Pamoja na hiyo, wamejenga kwenye uwanja wao, wamejenga kanisa nzuri, na sasa wanangojea kujenga kanisa kubwa la mawe. Na mimi naomba ujenge kubwa kama hii, ujenge kubwa kuliko hii, si kama hii, ujenge kubwa kuliko hii. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna haja ujenge kanisa lako ukifika mahali uanze kusema ya kwamba I wish. I wish kama ningejenga kubwa. Kwa hivyo wekeni msingi wa kanisa kubwa, maana mtapanuka. Ambaye amesimamia makanisa mangapi? Matano, na hajafanyiwa farewell. Kwa hivyo Pastor's Day yake ni Sunday hii, hiyo Pastor's Day ingine yake, Pastor's Day hiyo ingine tutafanyia hapa, tutafanyia hapa Mrs. Pastor, hiyo Pastor's Day ingine tushikane kanisa la Shamata ona ni kama twambe hema kuria twambaga Overseers Day, tondu ashirika a Shamata nĩ aingĩ. Tuweke hema, tufanye Reverend Day vizuri, tubariki vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo siku ya leo tuko na mambo mawili. Jambo la kwanza, tuko na farewell ya Pastor and Mrs. Muchiri, na jambo hilo lingine tutakuwa na Pastor's Day ya Pastor and Mrs. Muchiri. Kwa hivyo tuko na mambo mawili. Kwa hivyo nikimaliza hapa kuhubiri au kunena neno ambalo tutainena, nikimaliza nitamkaribisha Pastor Muchiri. Kama mtu hajafunguliwa bado ni wetu. Kwa hivyo watu wa Masto tutaasimu Pastor Muchiri na Mrs. sio wenu, na familia na watoto sio wenu. Kwa hivyo watakuwa pande hii. Hata wewe bado hatujakukua, lakini kwa leo utakaa pande ile upokee Pastor Muchiri, na utampokea ukiwa pamoja na washirika wa Masto. Sasa tuwapatie mtu wenu, watu wa washirika wa Masto, tuwapatie pastor wenu officially. Tukimaliza hiyo, tutakuwa na break kidogo, tushikanishe sasa farewell na Pastor's Day, na nitawaongoza vile tutaifanya hiyo Pastor's Day, na ninajua ya kwamba mmejitayarisha kabisa kumbariki mtumishi wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo Pastor Muchiri atakaa pande hii pamoja na familia yake. Lakini kwa sababu familia wako hapa na ninajua ya kwamba mlimpeana kwetu afanye kazi ya Mungu, naweza kuwapatia hiyo, mupatie altar team wa hapa, nao altar team wanipatie Pastor Muchiri pamoja na familia, alafu sasa nipatiane kwa Reverend Njoroge na kanisa la Masto. Bwana Yesu asifiwe. Familia tuko sawa? Ya, tuko sawa kabisa. Lakini kabla hatujafanya hayo yote, Reverend Njoroge kwa sababu yeye ndiye mkubwa wa Pastor Muchiri Na ndio walifungua kanisa la Maso. Atakuwa na speech kidogo, ataongea kidogo kwa sababu ya Pastor Muchiri, ya huduma ya Pastor Muchiri na kanisa hilo katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo siku ya leo ninataka niongee kidogo juu ya farewell. Niongee kidogo juu ya farewell. Kwa hivyo ujumbe wa siku ya leo ni farewell. Ni farewell. Nitaelezea kidogo juu ya farewell. Maana ya farewell ni kuachiliwa vizuri. Kwa kifupi. Kwa kifupi ni kuachiliwa vizuri. Kuna kuachiliwa na kuachiliwa vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo maana ya farewell ni kuachiliwa vizuri na ni kusema ya kwamba umefunguliwa kwa amani, umefunguliwa kwa furaha, kama vile ambavyo tumeimba siku ya leo kwa furaha nyingi. Umefunguliwa kwa roho safi. Hiyo ndiyo maana ya farewell. Maana unaweza funguliwa lakini haujafunguliwa kwa amani, haujafunguliwa kwa furaha, haujafunguliwa kwa roho safi. Tukiangalia mtu kama Yakobo. Yakobo alikaa kwa Labani, mjomba wake, anko yake, kwa muda wa miaka ngapi? 14. Lakini hawakuachana na Labani vizuri. Hawakuachana na Labani vizuri. Na kwa hivyo hata vile Yakobo alitoka na wake wawili wake ambao ni Rachel na nani mwingine? Najua ninataka nione kama mawazo yenu iko hapa. Rachel na Lea. Vile waliachana na Labani hawakuachana vizuri. Hata Rakeli mke wake ambaye alikuwa mrembo sana, kuna vitu vya Labani aliiba, katoroka nazo. Na Labani akawafikia kwa hasira nyingi sana. Na isipokuwa ni Mungu alitokea kwa njia akamwambia ya kwamba usiguze Yakobo, angemtendea mabaya. Kwa hivyo Yakobo hakuachiliwa vizuri na hata yeye hakutoka vizuri. Lakini mtumishi wa Bwana Pastor Muchiri na mke wake wametoka hapa vizuri na tunawafungua vizuri. Kwa hivyo pia leo ni kusema ameachiliwa vizuri, amefunguliwa vizuri, amefunguliwa kwa roho safi, amefunguliwa kwa furaha, amefunguliwa kwa amani. Yaani ni kusema hakuna mtu ako na jambo baya na yeye hapa. Andũ a gũkũ kwĩna mũndũ wĩna kaũndũ na Muchiri? Kwĩ mũndũ wĩna kaũndũ na Muchiri? Mũndũ wĩna kaũndũ guoko igũrũ ndũkaigue thĩna. Hapa hakuna mtu ako na jambo na Muchiri au mke wake. Kwa hivyo tunamwashiria kwa amani, tunamwashiria kwa furaha. Na hata kazi hizi zingine tuchukue kama institution kama ya shule. Mwalimu akitaka kutoka shule moja aende shule nyingine, kuna barua huwa anaandikiwa ambayo inaitwa barua ya recommendation. Na hiyo barua ni ya kusema ya kwamba fulani tunamjua, ni amefanya kazi hapa vizuri, ametumika hapa pa vizuri, amekuwa mtu mwema, amekuwa mtu mwenye tabia njema, na vile anatoka, vile tunamwashiria, anatoka kwa njia nzuri. Maana nimewaambia ya kwamba sio lazima mtu atoke kwa njia nzuri. Si nimewaambia ya kwamba Rakeli aliiba vitu vya baba yake akitoka. Muchiri hakuna kitu yangu amebeba, hakuna kitu yetu amebeba. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo mtu anapotoka kwa institution yoyote, Institution ambayo anatoka huwa inamwandikia barua inaitwa barua za recommendation, ya kusema fulani tunamjua, ametumika hapa vizuri, ni mtu mzuri, ni mtu mwenye tabia njema. Praise the name of the Lord. Na recommendation kama hiyo ambayo mtu huwa anapewa ndiyo huwa inamfungulia milango na ndiyo huwa inampea kibali. Recommendation ambayo unapata unapotoka mahali ndiyo huwa inakufungulia milango na ndiyo huwa inakupea kibali. Na kwa hivyo vile mtu huwa anatoka mahali fulani ndiyo huwa inategemea kama atafungukiwa na milango au kama atapata kibali. Ũrĩa umaga handũ nĩguo ũtegemeagĩra kana hau ũrathiĩ rĩ, mĩrango nĩ ĩgũkũhingũkĩra na kana nĩ ũkũgĩa na gwĩtĩkĩrĩka. Ũrĩa umaga handũ. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo ni vizuri unapotoka mahali uhakikishe umetoka kwa amani ili milango ikufungukie. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio mtu mwingine akasema ya kwamba, akaongea akasema ya kwamba unapotoka mahali usigokeshe nini mlango. Geithio ũcio mũriganĩtio mwĩre ũkiuma handũ, ndũmũgeithie mwĩre ũkiuma handũ ndũkagũthithie mũrango, ũhinge mũlango wega, ũcokie wega, usigokeshe mlango unapotoka mahali. Praise the name of the Lord. Tondũ kumagwo no tũtirenda Muchiri macoke gũkũ. Hatutaki Muchiri na Pastor Njoroge warudi hapa, na wale wote ambao tumetuma hatutaki warudi. Kama watakuwa wakirudi, yeah, ni kuja kutembea. Ni muje mtembee, mkitembea mnarudi kwenu. Au kuna mzazi angetaka msichana mahali ambapo ameolewa arudi nyumbani? Tigana nĩ magĩcoka nĩ tuguo twendaga atĩ ũhike handũ ningĩ wacokerere maitũguo na thoguo. Tiga nĩ magĩcoka tũtiendaga ũguo. Twendaga mũndũ athiĩ agake gwake na agacĩre gwake. Tiga nĩ gũkĩrema, ũguo nĩguo twendaga. Hata hapa ndio naweza taka sana wale wote ambao nimetuma, maana nimetuma watumishi wengi, washirika wa Wiyumiririe, tuko na kibarua gumu ya wale ambao tumetuma na hatujafanyia farewell. Maana katikati ya wale watu ambao nimetuma, tumetuma watu zaidi ya 10, wachungaji zaidi ya 10. Na katikati ya wale ambao nimetuma hivi karibuni, miaka miwili, miaka 2 hivi, miaka 3, wale ambao nimefanyia farewell ni wawili tu, Pastor Alex na Pastor Maina. Mjue hao wengine wote hatujawafanyia farewell, na ni lazima tutawafanyia farewell hata hao wengine. Kwa hivyo Pastor Muchiri kuanza tu anaanza, tutaenda tukiwafanyia farewell ili wote tuwafungue. Kwa hivyo nimekuambia ya kwamba unapotoka mahali sio vizuri kugongesha mlango, maana mahali ambapo unatoka patategemea sana kama utafaulu mahali unaenda. Na kwa sababu ya Pastor Muchiri kutoka hapa vizuri, ndio akaenda akafanikiwa wapi? Masto. Na utafanikiwa zaidi ndugu yangu, utafanikiwa zaidi. Hao watu ambao umepata kwa muda wa miezi 6, mwaka ũgĩthira katika nĩũkuona ũrĩa Ngai agwĩka. Bwana Yesu asifiwe. Mahali unatoka patategemea sana kama utafungukiwa na milango au utateseka. Mahali unatoka patategemea sana kama utapata breakthrough Au utakaukiwa. Maana unaweza enda mahali aidha upate breakthrough kama vile ambayo watumishi hawa wamepata, na mwingine anaweza enda mahali akaukiwe kukaukiwa, omĩrwo kũũmĩrwo. Kuna mwingine alienda mahali akasema ya kwamba kiti ya shetani iko huko. Ndĩrona gũkũ rĩ, gĩtĩ gĩa shetani rĩ, nĩkuo gĩkoragwo, na akatoka kwa sababu kiti ya shetani iko huko. Praise the name of the Lord. Shamata, kuna kiti ya shetani? Shamata, kuna kiti ya shetani? Eh? Reverend Njoroge, Shamata nĩ kũrĩ gĩtĩ gĩa shetani? Nĩ tũcigacĩire kuo, si umefanikiwa huko? Praise the name of the Lord. Lakini kuna mtu alisema ya kwamba mũremwo nĩ ndũgo, mũremwo nĩ ndũgo, augaga njaĩ kĩ? Ĩ mahiga. Praise the name of the Lord. Rĩu Pastor Reverend Njoroge na Reverend Muchiri hawajashindwa na ndio wamepata breakthrough. Mimi naomba ya kwamba mtakapokuja hapa tena mfuatwe na watu wengi kabisa. Kwa hivyo mahali umetoka panaweza kukuwekea limitation. Harĩa ũrauma, harĩa ũrauma no hagwĩkĩrĩre kĩ? Limitation. Limitation nĩ kĩhingo. Hagirio ũthiĩ kũnene harĩa wauma. Praise the name of the Lord. Na ndio mtu mmoja nafikiri ni Mkikuyu alisema ya kwamba ngemi ciumaga na mũciĩ, wega umaga na mũciĩ. Minister Jacqueline, unajua ngemi? Unazijua? Ngemi huwa zinatoka nyumbani na uzuri huwa unatoka nyumbani. Mtu huwa anatoka na ngemi nyumbani na huwa anatoka na uzuri nyumbani. Ũguo ũngĩaga kuma na ngemi mũciĩ, ndũgecirie kũrĩa ũgũthiĩ nĩkuo ũgũthiĩ kugĩrwo ngemi. Ũngĩaga kuma na wega mũciĩ, ndũgecirie kũrĩa ũgũthiĩ nĩkuo ũgũthiĩ kuona wega. Ukikosa kutoka na ngemi nyumbani, usifikiri mahali ambapo utaenda ndipo utapigiwa ngemi, utapigiwa vigelegele. Ukikosa kutoka na uzuri au na wema nyumbani, usifikirie kwamba mahali ambapo utaenda ndipo utaenda kuona mema. Ngemi ciumaga na mũciĩ na wega umaga na mũciĩ. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ĩro ũcio ũngĩ ngemi ciumaga na mũciĩ, mũririkanie. Na wega umaga na mũciĩ. Na ndio neno linasema in the book of Proverbs. Proverbs ni kitabu cha Mithali. Mithali 10 na mstari wa kwanza. Biblia inasema ya kwamba na Gĩkũyũ, mwana mũũgĩ atũmaga ithe akene, no mwana kĩrimũ atũragia nyina na kĩeha. Mwana mũũgĩ atũmaga ithe akene. Mwana mwenye hekima, mtoto mwenye hekima huwa anamfanya baba yake afurahi. Ninataka kushuhudia juu ya hawa watumishi, na sishuhudii kwa sababu wako hapa. Huwa wananifurahisha mara nyingi, wananifurahisha. Nikikutana nao wananifurahisha. Juzi tu Pastor Muchiri sasa amenipatia Overseers Day B na akaniletea watu, na pia Reverend Njoroge akaniletea watu, na hawajawahi kuniashiria. Wakati mwingine Reverend Njoroge huwa ananiuliza, "Noko ĩkũke haha tũrĩe kanyama." Ĩ ũcio ti mwana mũũgĩ? Eh? Mwana mũũgĩ atũmaga ithe akene, no mwana kĩrimũ atũragia nyina na kĩeha. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo watu wa Masto, Andũ a Masto, andũ a Masto, mwĩkuo mwĩna baba mũgĩ, ĩ mwĩna baba mũgĩ ũĩ gũikara na baba wao ũrĩa wĩ igũrũ rĩao wega, ũĩ gũkenia ũrĩa wĩ igũrũ rĩao rĩake wega. Ũngĩenda kumagara na ngemi, ũngĩenda kumagara na wega, reke thoguo na nyũkwa maikare marĩ akenu nĩguo magwathĩrĩrie irathimo. Na sisi tumefurahi, na tunaweza sema kama Mungu ile alisema Yesu akibatizwa, "Huyu ndiye mwanangu na ninampenda, muiguagei. Ũyũ nĩwe mũriũ wakwa ũrĩa nyendete, muiguagei." Tunaweza sema hivyo kwa Pasta Muchiri na mke wake. Tunaweza sema hivyo kwako Reverend Njoroge. Aya nĩ ariũ akwa arĩa nyendete, maiguagei. Na watu wa Masoni nawaambia hivi, maana nyinyi mko hapa, tunampenda Muchiri, musikieni. Nĩtwendete Muchiri, mũiguagei. Na niĩ gũkũ nĩ gũtũboa, hakutoka hapa kwa sababu ya kutuboa. Praise the name of the Lord. Tulikuwa tunampenda sana. Hata saa hii simu yangu imejaa video zake akiongoza sifa na video zingine akihubiri, na hata za Reverend Njoroge zimejaa kwa simu yangu. Kwa hivyo hakutoka hapa kwa sababu ya kutuchocha, hakutoka kwa sababu ya kutuchocha. Ni vile tu tulitaka kazi ya Bwana ifanyike, maana watu wa Masto, kama ningekaa hapa singewafikia, na kwa hivyo nikamtuma mwanangu Masto ambaye ninampenda. Watu wa hapo wakasikia baridi, wakahisi baridi kidogo. Praise.